Tunawashukuru sana wafanyabiashara wote na makampuni yote hata ambayo yalikuwa yanaleta mbolea ambayo ni maarufu tunafahamu hapo OCP, Yara, makampuni yote tunashukuru. Tunapata ushirikiano na wenyewe ndio wamekuwa wakitupa taarifa, bwana, ukitaka bei isipande sana hebu tusaidie bandarini, ukitaka isipande sana hebu tulete ushindani, turuhusu tuingie wengi, tufanye ushindani. Na sisi kwa kweli tumewasikiliza, na hasa kikubwa kile walichosema wanataka Tanzania iwe hub ya kuleta mbolea, kwamba tunaomba mbolea ikija Tanzania tulete nyingi tuweke kwenye ma warehouse hapa, alafu hapa tunaweza tukauza kutokea hapa kuuza nchi jirani. Taratibu ulikuwa mgumu, tumeurahisisha. Kwa hiyo tunaona mbolea inakuja. Wadau wote wa ndani ya serikali na sekta binafsi, ushirikiano ni mzuri. Nikataa kuuza mabichi, atokee mtu kwa aniambie nisiuze mahindi yangu mimi, shamba langu, nguvu zangu, pembejeo yangu, ruksa mtu auze mahindi, auze mabichi, auze makavu. Kwa nini tunampiga marufuku? Si shamba lake? Unamzuia nini? Umelima wewe eh? Unajua wakati mwingine tunaweza tukachukua hatua ambazo zinaweza zikatuumiza. Kuna watu wanalima mahindi tu ili auze mahindi mabichi basi, anataka na watu wakula wapo, alafu atokee mkenda huko aseme wewe usiuze, subiri mpaka akauke ndio uze ule ugali. Shamba langu, ugali wangu. Wanaotaka kuuza mahindi mabichi wauze, lakini kila mtu mwenye shamba awe na tahadhari asije akakosa chakula cha nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi ningependa tuende hivyo, na amini msiamini jamani, hii fursa ya biashara ndio inachochea zaidi uzalishaji. Ukibana sana biashara huku ndio maana wakati fulani mlisikia anapiga kelele, jamani, mahindi si bangi. Kila saa mtu anabeba mahindi anapigwa mkono, simama, sijui nini. Sasa si bangi, acha yauzwe popote na kwa vyovyote, kwa sababu najua kwa wale wanaofanya biashara ya kuuza yale mahindi wanachochea uzalishaji wa nani. Sasa ikitokea mahali ambapo kuna crisis, kuna wakati nchi inaweza ikachukua hatua kwa kulinda, yani tunaona kabisa kuna shortage ya chakula itatokea na nini, nchi inaweza ikachukua hatua au sio jamani? Ya moja huko bei ya mbolea duniani, ile hatuna mamlaka nayo, yani hatuwezi kudhibiti bei ya mbolea kwamba Argentina wananunua mbolea zaidi, Brazili, India, China bei imepanda. Siwezi kukaa hapa nikasema kwa duniani bei ishuke, hiyo siwezi. Lakini component ya pili nimezungumzia ile ya logistics na ushindani wa ndani ambao unaweza ukapooza mfumuko wa bei. Hiyo ndio tumefanyia kazi sana. Kuna mkakati mwingine wa tatu ambao sitausema mpaka utakapokamilika, na naomba mnisamehe tu kwa sababu taarifa nyingine premature zinaweza zikawa hazisaidii sana. Kwa hiyo nilichosema kwenye mbolea, ule uongezeko la bei naona sasa kama halitaendelea sana, na siwezi kusema kwamba litakuwa chini ya bei ya dunia. Mimi binafsi ninavyoangalia, Benki ya Dunia imetoa taarifa kuhusu bei ya mbolea na wamesema kwamba itaendelea kuwa kubwa mpaka mwisho wa mwaka, na wametoa ripoti yao, ukigugu utaiona. Lakini na mimi naangalia kwenye commodity market, nafuatilia, naangalia ile demand ni nani wananunua mbolea kwa wingi sana, napata kasensi kwamba mwezi wa 9 kidogo hata bei ya dunia itaanza kidogo kushuka. Lakini hayo yote ni maoteo. Kwa upande wangu mimi na suspect, ni matarajio kwamba huenda ikashuka kidogo, lakini bei imekuwa ikipanda kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi imepanda kwa asilimia kubwa sana. Sasa hiyo itakapoanza kupungua, kwa kweli ukiniambia niseme itapungua kwa kiasi gani siwezi kusema, lakini kuna mtu ana shehena ya urea hapa alikuja kuomba logistics kwa ajili ya kudistribute, ameniambia bei ambayo ni ndogo kuliko bei inauzwa kule Ruvuma. Tumekubaliana na magala yetu kwamba chukua magala utapewa kwa muda, weka hiyo mbolea, uza. Na tukakubaliana kama ni kuchaji tunakuchaji kiasi gani. Je, bei yako kama ni hii, tukikuondolea chaji utashusha bei kidogo? Basi kwa sababu ni dharura kidogo, na sisi tunaenda nalo kidharura. Yule mama wa nyuki jana alisema ile mbolea inayoshuka, hakutaka kusema bei, lakini alisema bei ya mbolea hii nitakayouza itakuwa ndogo kuliko hii bei ambayo inapigiwa kelele kule, na wote mlisikia. Na huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nahisi na mimi kwamba kutakuwa na kupoozwa kwa huu mfumuko wa bei ya mbolea, lakini pengine ikabaki bado ni juu kuliko mwaka jana. Hilo kwa kweli nahisi kwa sababu ya huko duniani ambapo si hatuwezi kucontrol. Kwa upande wa mahindi, sasa hivi kuna baadhi ya maeneo huko kaskazini bei imeanza kufika mpaka 500 kwa kilogramu, ambayo ni bei nzuri normally. Lakini kwa sehemu nyingine unakuta mpaka iko 200, 250, ambapo kwa kweli kidogo iko chini, na kwa tija ya mahindi ambayo tulionayo, bei hiyo haimwezeshi sana mkulima kumudu kununua pembejeo kwa kuongeza uzalishaji. Kwa kuna swala la tija ambalo kwa kweli Tukiweka tija vizuri kama mkakati unavyokwenda, tunaweza tukahimili punguzo kubwa la bei, lakini kipato cha mkulima kikaongezeka. Manake tukiweza kuzalisha kwa wingi zaidi kwa ekari moja. Kama mkisikia kauli ambayo kila siku nazungumza, pengine siwezi kuongea bila kusema neno tija, ambayo ni yield au productivity if you wish, kwamba tutakapoweza sasa kuongeza tunazalisha kiasi gani kwa ekari moja, bei inaweza ikashuka, lakini kipato cha mkulima kikaongezeka. Na yield ikiwa kubwa sana, tunaweza tukalima mahindi yanatumika hata kwa kulisha mifugo. Unaona wenzetu, ukisikia kwamba bei ya corn ni mahindi imeongezeka kwa wenzetu, ndio imeongezeka huko duniani, ambayo imepelekea kuongezeka kwa nani, mahindi yale mengi yanaenda kwa ajili ya mifugo. Sasa tunaweza tukaenda kwenye yellow maize na kuzalisha wakati ambapo tija imeongezeka, kwamba tuna uhakika wa chakula chetu tunacho cha kutosha, tukazalisha ziada ambayo tutakuwa tunaitumia, tukaacha kuwa wachungaji tukawa wafugaji, au sio jamani? Waliniambia wengi wameanza kutumia bandari ya Beira kuleta mbolea nyingi kwa ajili ya ku-re-export. Sasa ukileta mbolea nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu nyingi tu bei ya kilo moja ya mbolea inapungua. Kwa na sisi tumerahisisha ili walete mbolea nyingi ili bei ya kilo moja ya mbolea ipungue. Hiyo namna ya pili ambayo tumerahisisha. Ya tatu, kama nilivyosema, kama unataka kuleta mbolea ulikuwa unaingia kwenye pre-qualification kwanza, almost mwaka mmoja kabla. Wangapi wanataka kuleta mbolea? Walete ushindani, walete company profile la sijui na nini, waweke hela kidogo hapa na nini, alafu wanashindanishwa, alafu wanakuwa shortlisted. Alafu mwakani sasa ndio wanasema okay, tunatangaza zabuni. Lakini wale ambao mwaka jana waliingia kwenye pre-qualification ndio wanaweza kuingia kwenye zabuni tu. Kwa hiyo unakuta kwanza umeshapunguza watu ambao wangeweza kuingia kwenye ushindani. Lakini tumenoti kwamba hata kwenye ushindani walikuwa waingii wote ambao wako shortlisted. Wanaingia wachache. Na hata hao wachache hawaingii kuleta mbolea nyingi. Tunatumia tani karibu 700,000 kwa mwaka. Unakuta wanayotaka kuleta ni ndogo sana. Alafu akishaleta ile, sasa ndio mamlaka inaleta ile bei ambayo imeingia kwenye zabuni, wanaleta wanasema, waziri, hii ndio bei, tunaomba utangaze kwamba ndio bei elekezi. Sawa? Sasa unaitangaza ile, ina maana wengine wote kama wataleta mbolea wataleta kwa ile bei elekezi. Matokeo yake nini? Ile bei elekezi ni kubwa. Na kama ukifanya nani tu ukisema sitangazi hii natangaza ndogo, watu hawatauza mbolea. Wanasema labda bei ni ndogo sana. Soko linatusaidia sisi kujua bei. Kwa hiyo tumerahisisha kwa kuondoa zabuni. Yeyote anayetaka kuleta mbolea nchini, tunachohitaji tu ni ubora wa ile mbolea uthibitishwe. Ingiza mbolea. Alafu pili, hatutakupangia bei. Wewe panga bei yako. Lakini wewe ukipanga bei, mwenzako anapanga, mwenzako anapanga, si mtashindana. Na tunaona tayari sasa hivi mbolea inayoingia sasa hivi bei yake itakayouzwa kwa wakulima ni ndogo kuliko ile bei ambayo tulipata kwenye zabuni, ambayo nilitakiwa mimi sasa niitangaze kwamba ndio bei elekezi. Kwa hiyo tayari tunaanza kuona kuna faida ya kurahisisha. Kwa hiyo tumerahisisha katika maeneo matatu: logistics, re-export na kwa kuongeza ushindani katika mbolea. Nilisema swala la mwisho la jamani, au sio?